Ozo, what's popping? Najua uko vizuri na unaenjoy sana siku ya leo, imekaa vyedi sana of course, kuku fulani ambayo imekaa kinyamwezi. So kama umepewa mwaliko, big kongole sana kwako na uendelee ukahudhuria mwaliko na uweze kuenjoy pia na kila ambacho kimeandaliwa huko kwenye mwaliko. Tujue kwamba siku imeanza vizuri na kila mtu anafurahia kila ambacho anakiona. Mimi nakualika tu kwenye kusubscribe channel yetu na kuenjoy, lakini pia na kushare na marafiki wengine waone. Mimi naitwa Seba Tanzania. By the way, ni kwamba nao story ambayo inamhusu Yemi Alade. Kama siku yako imeanza vizuri zaidi, basi Yemi Alade siku yake imeanza vizuri zaidi kuliko ya kwako, kwa sababu moja, ana matukio kadhaa. Tulishuhudia juzi alivyoonana uso kwa uso na star kutokea pale London, Ed Sheeran. Of course, star ambaye alihit sana na track ya
No, so we said when we were in Ghana, we were living with a bunch of Nigerian.
Shape of You ambayo ilikuwa inafanya vizuri sana. Ed Sheeran ilikuwa ni uso kwa uso na Yemi Alade bana, so ikawa ni kitu fulani hivi classic sana Yemi Alade kutegemea kuonana na star yule, lakini by the way baada ya kuonana naye ikawa big time sana kwao, kwa sababu maisha ilienda vile ambavyo inatakiwa iende. Lakini pia Yemi Alade bana kutokea Nigeria alikutana pia na mastaa kibao of course, baada ya kualikwa sehemu ya kuperform kwenye S-Shot Prize of course, ambao ilikuwa ni tuzo ambazo zimeandaliwa na Duke of course and Churches ya Cambridge iliyofanyika Alexandra Palace nchini Uingereza. Unajua Yemi alikuwa ni miongoni mwa wasanii ambao wao walialikwa pale kwenda kuperform kwenye usiku huo, lakini kuperform kwenye usiku huo bwana kulimpisha Yemi Alade kukutana na mastaa kibao of course, wanasiasa, wana michezo na waigizaji pia. Yemi bana alikutana na Dani Alves, tunamfahamu wote huyu jamaa. Huyu jamaa bwana ni star wa kikosi cha timu ya taifa ya Brazil, lakini pia star ambaye aliwahi kung'aa na kikosi cha FC Barcelona, lakini pia ni star ambaye mpaka sasa hivi anasakata kabumbu na aliwahi pia kung'aa na kikosi cha Juventus, baadaye akaelekea PSG kabla ya kurudi kwa Brazil. So alikuwa ni miongoni mwa watu ambao pia yeye Yemi Alade alikutana naye, lakini Yemi Alade pia ilikuwa ni kongare kwa star ambaye anafanya vizuri sana sasa hivi of course kutoka kwenye nchi ya Uarabu, namaanisha Misri na kikosi cha Liverpool of course, namaanisha Mohamed Salah ambaye sasa hivi anaitwa King Salah of course, ambaye naye alikuwepo na ni star ambaye alipanda sana na alitamba sana klabu mbalimbali of course, kama klabu ya Basel, Chelsea, AS Roma, for this round yuko pale Liverpool na anafanya vizuri sana, lakini pia Sadiq Khan, mmoja wa waigizaji wakali sana ambayo Yemi Alade pia alikutana naye, lakini David Oyelowo of course ni miongoni mwa watu ambao pia Yemi Alade alikutana nao. Hiyo ni siku nzuri na wiki nzuri sana kwa Yemi Alade kwa sababu tu unaona vile ambavyo yeye alienjoy. Yeye mwenyewe ukiangalia alikuwa ameenjoy sana kwa sababu ni miongoni mwa vitu ambavyo maybe amekuwa akitamani siku zote kukutana navyo, lakini pia amekutana navyo. Kukutana na star wote kwa wakati mmoja, it's congratulate big time sana kwa Yemi Alade. Of course some story ambazo zinatokea hapa hapa kupitia Huru Online Media.